Hao ni baadhi ya wachezaji wa Simba Sports Club wakirejea kwenda kupanda kwenye gari baada ya kumaliza kazi kuelekea Simba na kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho. Huyo ni Kibu D Mpangaji.
Jambo la kufurahisha na ni jambo la kuwapendeza sana mashabiki wote wa Simba pamoja na Tanzania kwa ujumla. Mi ninachoweza kusema ni kwamba hii sio mwisho, kwa sababu safari bado tunayo, na naamini kwamba msimu huu mashabiki wa Simba pamoja na Watanzania kwa ujumla wategemee kitu kikubwa sana, tunawaletea ubingwa wa CAF.
Malengo yanabadilika kocha anakwenda kwenye ubingwa.
Hatua inakuja moja baada ya nyingine. Huwezi kuzungumzia ubingwa na kabla hujavuka hii hatua. Kwa hiyo tunavuka hii hatua, inatuzidi kutupa matumaini kwamba inawezekana, itawezekana.
Leo ugumu ulikuwa wapi? Maana kuna muda kama ulikata tamaa hivi, ukiona kila mkipisi mambo na yao.
Hatujakata tamaa, kwa sababu hatukuacha kushambulia, hatukuacha kumiliki mpira, hatukuacha kucheza, hatukuacha kutafuta nafasi ya kupiga, hatukuacha kutafuta nafasi ya kucreate ili kuweza kupata goli. Kwa hiyo hatujakata tamaa mpaka dakika ya mwisho. Umeona kabisa wako ile penalti tumeenda, tuna confidence ya kwamba tunaweza kushinda.
Kama kupiga penalti anakuwa gani, ulikuwa na hali gani? Mashabiki wako wengi wanakuona nyumbani, ulikuwa na gani?
Mimi ni penalti yangu ya kwanza kupiga, lakini sio kwamba leo tu nimeamka na kupiga. Ni kitu ambacho mazoezini nafanya japo sipati nafasi kupiga, lakini wanajua kwamba Kibu anajua kupiga penalti na tunamwamini, ndio maana nimepiga penalti. Na nimejisikia furaha kwa sababu ni jambo ambalo mimi mazoezini nalifanya mara kwa mara. Nimeenda kupiga pale na nimeshukuru sana mashabiki wamesupport kwa hali ya juu sana.
Umeipiga kiufundi kama vile unamfahamu vizuri golikipa.
Naweza kusema kwamba ndio upigaji wangu. Niweze kuwashukuru sana wa Simba.
Huyu ni Musa Kamara MP baada ya kumaliza mkojo la kujizuia kwenda kupanda kwenye gari na kupiga makofi kweli kwa na mashabiki wa Simba Sports Club ambao wamejitokeza hapa katika dimba la Benjamin Mkapa.
Wewe dans la joie parce que les équipes sont venues nous pousser de jouer bien et de finir match aujourd'hui. Vraiment, félicitations aussi à eux.